To my channel. And also press this bell icon.
Huko una surprise au mimi sawa?
Simba hatuna mpango na Mpanzu. Kwa hiyo kama hajatangazwa kwenye timu yake si vita. Nyinyi kama waandishi ndio mnatakiwa mtuambie, kwa sababu nyinyi ndio mnatakiwa watu wa kudukua dukua mambo.
Ndio tunaambiwa wanyama pia wanyama hawajamaliza.
Hakuna,
Surprise tulioambiwa.
haipo kati ya Simba na Mpanzu, hakuna hilo deal. Na nyinyi waandishi tumieni hizi kamera zenu, msitake kuleta kitu ndani ya Simba. Unajua kuna kitu waandishi baadhi yenu mnakitengeneza, mnatengeneza historia ya Mpanzu, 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 ili akija kukosekana mgeuke mseme mnaona Simba viongozi wao so strong, wamemshindwa mchezaji. Wachezaji wa Simba hivi sasa anazungumza naye wako wapi? Wako Misri. Na leo wanaandaa mabegi yao muda wote, wanaanza nini? Safari, safari. Dili la Mpanzu na Simba halipo.
Bwana Jones, bwana limejibiwa swali lako bwana, dili ya Mpanzu imekufa kifo cha kawaida, si ndio?
Halipo nimesema.
Na wachezaji wa Simba wako Misri, si ndio? Kwa mchezaji yoyote wa Simba asiye Misri azimi msimu huu, si ndio?
Hapana. Hapana.
Kwa wachezaji wa Simba wengine hawapo Misri, si ndio?
Nimesema wachezaji wa Simba wako wapi?
Misri.
Misri.
Asiyepo Misri?
Wapo wachezaji wa Simba ambao hawako Misri ambao wanasajiliwa.
Sawa sawa. Umeweka swali vizuri hapo. Maana ningeuliza Kibu Dennis, ningeuliza Aishi Manula.
Wewe unataka kuninasa mimi?
Nilikuwa nakuja huko. Kwa maana sentence yako ilikuwa nasema hivyo. Sasa twende huku basi, twende huku. Bwana jana ulimaliza maneno hapa kuhusiana na Ali Shabani Kamwe. Hakika wewe ndio ulioongea kwa mawanda mapana hapa. Kwamba bwana kijana ngoma katema bungo, karusha taulo kwenye ulingo. Lakini jana hiyo hiyo kabla hata jogoo hajaruka bonanza la jioni, Yanga wamemrejesha Ali Kamwe akiwa tena na Haji Sunday Manara ambaye uliniambia wewe inawezekana kaka mkubwa akawa tatizo. Haya, leo unasema nini?
Kwanza nikushukuru watazamaji wako wameanza kukuelewa sasa. Umesema mwenyewe kijana alitema bungo, baadaye unasema Yanga viongozi wake wamefanyaje? Aliyerejeshwa alikuwepo au hayupo?
Alikuwepo, nimeambiwa.
Aliyerejeshwa alikuwepo au alikuwa hayupo?
Saliaga?
Maana yake kwanza nilichozungumza mimi ni sahihi kwamba yeye alifanyaje?
Jana ulikuwa sahihi.
Nimesema maana yake nilichozungumza mimi jana kwamba kijana ametema bungo, nilikuwa niko.
Uko sahihi.
Baadaye unathibitisha mwandishi unasema viongozi wamemrudisha, maana yake aliyorudishwa alikuwa hayupo.
Hayupo.
Kwanza nipe hongera nilichokiongea sasa, alafu baadaye tuende na mada nyingine.
Hongera kwa ulichokiongea, ulikuwa sahihi. Tuendelee. Amerejea sasa.
Kwanza nimpongeze sana Ali. Jana kuna jambo moja niliongea sana na naamini kwa fikra zangu mimi ndilo ambalo wameamua kulitumia management ya Yanga kwenda kumshawishi Ali aweze kurejea kwenye nini nafasi yake. Leo hii lazima ukubali kwa kadri ya muda miaka miwili Ali alivyokaa ndani ya Dar es Salaam Africans, ana watu ambao tayari Yanga Ali wanafanyaje? Wanamkubali. Kuto kuwepo kwake Yanga lazima ukubali kwamba yeye hayupo, maana yake kuna watu lazima nao wanafanyaje? Let's sit down. Yanga wanakwenda kwenye sheria ya mwananchi. Mpaka jana taarifa nilizokuwa nazo hawajauza tiketi hata 3%.
Walisema wamemaliza pale pale. Kuja press wamesema wamemaliza zile VIP wamemaliza, wameclear zote.
Asilimia wewe unanielewa? Mimi nimesema kwenye asilimia. VIP wanakaa watu 80 na watu wenyewe wanakaa wote mabosi.
Sawa.
Na zile tiketi wamegawa free kama wanabisha waje. Ndio. Isike. Usiwe unanichokoza vitu vingine alafu kawae muoga. Wewe usiwe muoga, wewe unauliza najibu mimi.
Bana, mimi sio muoga. Si viongozi wamezungumza pale bwana, kwanza VIP zimekwisha.
Hakuna tiketi za VIP zinawezekana kweli zimeisha, kwa sababu katika sehemu ambapo watu wanapewa free pass, watu sehemu ya kuingia bure, wapi taifa zaidi ya VIP wapi?
Sold out. Neno sold out zimeuzwa. Sasa kuniambia kama na Simba mmetoa freelancer.
Yaani nasema hivi kwa 100% VIP ni sehemu ambapo watu wanaingia katika watu kugawa nini? Free pass.
Kwa sababu nishapewa wamemaliza hao.
Kwa hiyo ukirudi katika Ally Kamwe, viongozi wa Yanga wamekwenda kukaa naye. Kijana kulikuwa na masharti yake anatakiwa atimiziwe, na nataka nikwambie ndani ya mkataba ametega sasa hivi.
Niambie.
Pap.
Wanatimiza hawatimizi? Muda wowote waliokubaliana kati ya Ali na management ya Yanga, endapo wasipokwenda kutimiliza, dogo anafanyaje?
Anasema kwa hiyo bado
Na ndio maana unaposema wewe, ukiangalia hata mwenyewe anasema yako makubaliano, wamekubaliana katika mkataba wa miaka miwili.
miwili. Kwa hiyo kuna makubaliano yapo pale.
Lazima, hakuna mkataba wote duniani usiokuwa na makubaliano na masharti, haupo. Kwa hiyo kwanza nimpongeze Ali baada ya kufanya yale maamuzi yake, kwa sababu alifanya mwenyewe na akatwiti mwenyewe kwenye akaunti zake, lakini baada ya siku ya mwenyewe amefanyaje? Amegairi, amerudi katika timu yake. Kikubwa ni kumwombea dua kuendelea na changamoto za maisha yake.
Kwa ile dhana kwamba mafahari wawili hizo kazi zimoja, yani wakizungumzwa Ali Shabani Kamwe na kaka mkubwa Haji Manara, kumbe haina maana.
Mafahali wawili ina maana hawezi kukaa zizi moja. Kwanza unawaweka, alafu wape muda wanakaa.
Jana Manara kaja na kijana.
Nasema hivi, kwanza unawaweka, baadaye unaangalia wanakaa. Na ukitaka kujua mafahali wawili wakae zizi moja, wachukue majogoo alafu weke kwenye tundu moja, watatoka?
Jana umekaa hapo alama moja afya.
Kwanza watatoka?
Hawatoki.
Maana yake kwanza ukiwaweka, baadaye ndio wanakuja kufanyaje? Zinapigwa sasa pa. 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 Aniyeshindwa anafanyaje?
Ananawa mikono. Lakini jana wameingia pamoja, hiyo dhana ikuonekana jana.
Sio shida shehe. Kuna muda mwingine hata shetani anamkubali Mungu kutokana na jua lilivyompiga.
Kuna muda
Kuna muda hali ikiwa ngumu, shetani anamkubali Mungu. Siku moja mimi Muislamu, samani kidogo, hadithi ndogo sana, nitaitoa kwa ufupi sana. Shetani alimfuata Nabii Musa akamwambia, nenda kaambie Mungu wako mimi jua alishanipiga sana, nasikia kiu, nataka nipumzike.
nasikia kiu.
Wakati huo shetani amekaa kwenye mti, upepo unampepea mkali mno. Nabii Musa akaenda haraka akamwambia Mungu, we huyu bwana analalamika hali ngumu, sasa anataka na yeye pepo, kwa sababu kakaa kwenye mti kaona raha.
Bwana alalamika.
Akamwambia mwambie aende akamsujudia Adam. Sikia, nenda akamsujudie Adam. Nabii Musa anapeleka ujumbe kwa shetani, msujudie Adam. Shetani anamwambia wewe nenda kaambie Mungu wako sikumsujudia ake hai, nimsujudie amekufa. Huyo ndio shetani, anakukubali dakika mbili na kukataa dakika mbili. Shehe, tupe muda.
Wape muda. Haya? Sio kucheka haya. Haya mambo sio kucheka. Bwana tuwape muda kwanza, si ndio?
Nasema
Haya. Kazi ngumu hii.
shetani kuna muda anamkubali Mungu kwa sababu ya hali halisi ya mambo na eneo aliyopo. Lakini kuna muda shetani dakika mbili tu akilegua anaondoka na ushetani wake.
Anakuwa yule yule. Bwana Simba Day.
Inshallah mambo yanakwenda vizuri, mambo yanalizisha sana. Tunampongeza sana msemaji wetu Ahmed Ally, kazi anayoifanya ni kubwa, kazi anayoifanya nzuri. Leo hivi nawaambia Watanzania zaidi ya 60% mpaka 70% tayari tiketi zimefanyaje? Zimeuzwa. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, tiketi bado zipo, muda bado upo, wende wakapambane, wende wakanunue tiketi ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kushiriki katika sherehe ya Simba Day. Niwapongeze sana wana Simba wa mikoani, niwapongeze sana wana Simba wa wilayani. Leo hii jambo la Simba limekwenda kuwa jambo la kitaifa. Niwapongeze sana wana Simba wa Mwanza, niwapongeze sana wana Simba wa Mtwara, niwapongeze sana wana Simba wa Lindi. Watu wanajitoa kuona namna ambavyo jambo la Simba linakwenda vizuri, jambo la Simba linakwenda sawa sawa. Isike watu wanajitoa kwa ajili ya jamii. Leo unapokwenda kufungua kwenye mitandao ya kijamii, nanyi mnashiriki, waandishi wa habari, unaona namna ya Simba ambavyo wanavyojitoa katika jamii. Asilimia kubwa watu wanachangia damu. Lakini pia nasi wana station mtupongeze, tumeshiriki katika jambo la kijamii.
Hongereni sana, mmefanya.
Siku ya Jumapili, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tulichokipata nasi tumekirudisha kwa watu ambao wenye nini, wenye mahitaji.
Hii ndio jambo ambalo la msingi. Niwaambie wana Simba, muda upo, wakati upo. Kama Mungu amekujalia unacho kidogo, beba hata sukari kilo 2 kilo 3, nenda kwa watu ambao, nenda kawasaidie. Kwa sababu kuna muda wanasema alichokuwa nacho anahitaji kutoa kwa asichokuwa nacho. Simba Day hatuendi tu kwenye sherehe. Simba Day tunaweka wiki ya Simba Day, maana yake kuna muda tunapata nafasi ya kwenda kusaidia nini? Jamii. Jana mmekuwa waandishi wa habari nyinyi mashuhuda. Kama kiongozi wa Simba Ahmed Ally anokaa juani anakwenda kuchangia damu, wewe mwana Simba unasubiri nini? Kama unamuona Babu Chiko amelala sehemu, ananyosha mkono mwana Simba, anatoa damu, wewe mwana Simba damu unayo inakuwaje? Unainunua bei gani damu? Nenda kajitoe, nenda kaokoe maisha ya mama, nenda kaokoe maisha ya mtoto, nenda kaokoe maisha ya baba. Damu yako unayotoa unaona kuwa ndogo, yawezekana damu yako moja ikawa sababu ya kwenda kunusuru uhai wa mtu. Sike, tembelea mahospitalini, kuna shida, kuna watu wana mahitaji. Beba mche wako wa sabuni mmoja katika wiki ya Simba. Kwa hiyo kikubwa niwapongeze sana wana Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayofanya. Kikubwa naendelee kuwaomba sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, kuwapa na afya njema.
Bwana, kuna salamu zako nilipewa jana na Godi Yanga, alinipa salamu zako, nani mwingine alikuwa Godi Yanga ndo namkumbuka haraka. Akasema mwambie KISUGU sasa anamaliza maneno.
Kwanza kabla sijazipokea, alikwambia salamu mpelekee nani? Baba, kaka au mjomba?
KISUGU Mikoi,
Nani?
shabiki wa klabu ya Simba.
Mwambie kakataa kuzipokea mpaka wewe Godi uthibitishe KISUGU nani yako.
Kwa maana ya wewe na yule nani wako yule, sio wengine.
Yeye ndo athibitishe. Mimi nikikupa salamu Isike nakwambia kabisa, Isike mimi kaka yako nakupa salamu, nenda kamweleze mdogo wangu hivi. Kwa hiyo nenda kamwambie salamu kakataa kuzipokea. Wewe unatakiwa uthibitishe, je, yeye kama nani?
Umezikataa. Udugu umara. Bwana, mimi nimemalizia hapo bwana. Niwache na wewe ukajenge taifa. Hayataishi hapa. Au
Asante, nami niwashukuru sana. Kazi kubwa, kazi nzuri, lakini bado tuliombee sana taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kipenzi chetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mnaona Watanzania namna ambavyo tunaishi kwa kuenjoy. Inshallah ukiwa na 13,000 mara mbili 26,000 unakwenda Morogoro na SGR unaenjoy.
wewe huyo. Asante sana.